Like your bishop, I travel every Sunday from one church to another church in my diocese.
Kama askofu wenu anavyofanya, yeye naye huwa anasafiri kutoka kanisa moja kwenda jingine katika dayosisi yake.
And every congregation is wonderful,
Na kila mtaa anaokwenda anakuta ni mtaa wa kipekee kabisa.
blessed by God and unique.
Na siku zote anakuta watu wamebarikiwa na Mungu na ni wa kipekee.
And after worshiping with you, I will be able to tell others of how wonderful and unique it is to be here.
Na baada ya kuabudu nanyi hapa, atakuwa akiwaambia watu wengine jinsi mlivyo wema na jinsi ambavyo ni wa kipekee nyi watu wa Kwambo.
And I especially love that music that the children have sung for us. It was beautiful.
Na anasema amefurahi sana alipoona watoto wanaanza kuimba na ulikuwa wimbo mzuri sana.
Between the time that the Archbishop invited me to preach and the time that I learned what the readings would be, I had already settled on another passage of Scripture.
Na kati ya wakati alipoambiwa kwamba atahubiri na wakati anapewa maandiko matakatifu, tayari kwa ameshajipanga nini aseme nanyi asubuhi hii.
It's a gospel reading that would be used in my country in our Episcopal churches,
Ni kutoka katika maandiko ambayo wanayatumia katika kanisa huko Marekani
and I think also in Britain.
na inatumika pia huko Uingereza.
It's powerful that when we worship, we use words that are very similar from one country to another,
Kinachomshangaza tu kwamba kutoka nchi moja kwenda nyingine bado wanatumia maneno yale yale
and that we preach together from God's Word.
na wanahubiri kupitia neno la Mungu jambo lile lile.
The gospel for today in my country is the story of Jesus walking on water to the boat where his disciples were huddled in fear.
Katika injili, katika nchi yao na huko Uingereza, injili ya leo ni injili inayohusu Yesu Kristo kutembea juu ya maji na wale mitume wakawa na wasiwasi.
The night before, Jesus had sent them on ahead in the boat, while he prayed.
Usiku mmoja kabla ya jambo hilo, alituma watu wakawa walete ngalawa na akakaa juu yake na akawaombea.
He had had a busy day feeding thousands of people.
Na akiwa na shughuli nyingi akiwalisha watu maelfu kwa maelfu.
And I imagine he just needed that quiet time with his heavenly Father.
Na kwa kweli anaona kana kwamba alihitaji muda wa kutulia kidogo na Mungu.
But then after they have gone ahead,
Lakini baada ya watu wale kutoka na yeye kusogea mahali penye kimya,
he goes on to join them.
anakwenda kujiunga nao baadaye.
And close to morning,
Na karibu na asubuhi
they see what they think is a ghost walking on the water.
wakaona asubuhi kitu kinakuja kama mzimu vile unatembea juu ya maji.
And as he gets close enough, they recognize him.
Na walipoona sasa anakaribia, ndipo anapomtambua kwamba ni Yesu.
And Peter, who is in the boat,
Na Petro ambaye alikuwa katika ngalawa ile
says to Jesus, "If you command me, I will walk to you."
akamwambia Petro, ukiniambia nije mimi nitakuja juu ya maji kama unavyofanya.
And Jesus said, "Come to me."
Na ghafla Yesu akamjibu, njoo Petro.
And so Peter stepped out of the boat onto the water
Petro akatoka katika ngalawa akakanyaga maji,
and walked on the water towards Jesus
akatembea juu ya yale maji kuelekea kwa Yesu.
until he looked at the waves.
Lakini mara alipokuwa anatazama katika mawimbi ya yale maji,
And as the waves were going up and down,
na alipokuwa anaona mawimbi yale akiyumbisha, akipanda na kushuka, akaanza kuwa na hofu na wasiwasi.
he became afraid. And he started to sink in the water.
Akaanza kuzama katika mawimbi yale.
And he called out to Jesus, "Save me."
Akaita Yesu, niokoe Bwana.
And Jesus saved him.
Na Yesu Kristo akamuokoa.
And that is the story of the gospel.
Na hiyo ndio habari na tunaipata katika Injili.
Jesus coming to us,
Yesu Kristo anakuja kwetu, anasikia mahitaji yetu, anatuokoa, anatushika mkono na kutuambia njooni kwangu.
hearing our needs, saving us, and calling us to come and to follow. When I was younger and first learned this story,
Yeye alipokuwa mtoto na akaisikia habari hii,
I always understood people who told me that Peter did not have enough faith,
alisikia siku zote watu wakimshambulia Petro kwamba hakuwa na imani ya kutosha,
and that's why he sank in the water.
na ndio maana alizama katika maji.
But years later,
Lakini miaka ya baadaye
I heard a preacher tell a different story.
Akasikia mhubiri mwingine akihubiri tofauti kidogo na watu walivyokuwa wakimwambia huko mwanzo.
He made the point that Peter was the only one who was brave enough to get out of the boat.
Akawasikia katika mhubiri yule akisema kwa kweli Petro ndio alikuwa mwenye ushujaa wa kipekee, akatembea juu ya maji.
When Jesus calls us to follow,
Wakati Yesu anapotuita tumfuate,
we must be brave enough to follow,
ni lazima kujishika vizuri, tuwe na nguvu imara na utayari kumfuata,
even when it might be frightening to us,
hata kama kuna mashaka na hofu nyingi na mitetemo mingi.
because we know that Jesus will save us.
Tunajua kwamba Kristo atatuvusha katika hayo.
Where Jesus calls us, Jesus is with us, and Jesus saves us.
Yesu anapotuita, Yesu yuko pamoja nasi, na Yesu siku zote atatuokoa.
As I prepared for this trip,
Na nilipokuwa anajiandaa katika safari hii,
I had two reasons for coming.
alikuwa na sababu kuu mbili za kuja huku.
The first is that I have heard what a beautiful country this is.
Kwanza alishawahi kusikia, sababu ya kwanza kwamba alishawahi kusikia nchi yenu ni nzuri sana.
Yes. Years ago, I knew a bishop from Tabora,
Miaka kadhaa iliyopita alifahamu askofu mmoja kutoka Tabora,
and we spoke back and forth.
na akawa anazungumza kila wakati, na akawatembelea huko Marekani.
And he visited us in the United States. And he told us about this country.
Na askofu huyo akaeleza uzuri wa nchi yenu,
And in small ways, we supported him with the ministry in his church.
na katika kidogo kidogo wao wakaanza kuchangia katika maendeleo ya dayosisi yake.
He is now retired,
Kwa sasa amestaafu askofu yule,
but I got to speak with him on the telephone a few days ago.
lakini alizungumza naye siku chache zilizopita kupitia kwenye simu.
So I have never been to Africa
Hakuwahi kufika Afrika, hata Tanzania yenyewe ndio mara ya kwanza.
or to Tanzania until now.
Ni leo hii ndio amefika,
And it is a beautiful country.
na anaiona ni nchi nzuri yenye fahari kubwa.
The second reason I came
Sababu ya pili ya kumfanya aje hapa
is to learn more about the work of God's church in a different part of the world.
ni kujifunza jinsi Mungu anavyofanya kazi katika kanisa lililoko katika mazingira tofauti na nchi yake.
I have only traveled a little bit
Yeye amesafiri kidogo tu katika baadhi ya maeneo
outside of Canada and the United States,
nje ya Canada na Marekani,
but I have still seen many different churches.
lakini anaona mengi katika safari zake hizo.
And I've experienced many different ways that people follow Jesus.
Na siku zote amekuwa akiona njia tofauti na namna tofauti watu wanavyomfuata Yesu.
And during this trip, we have been able to meet with many people who are following Jesus.
Na katika safari hii ya sasa ya Afrika amejifunza namna ambavyo watu wengi wanamfuata Kristo.
People who are leading hospitals and schools,
Watu wanaoishi katika hospitali na katika shule,
and people who are bearing witness to God's love in their communities.
watu ambao wako katika jamii lakini bado wanashuhudia uzuri wa Mungu katika jamii yao.
In John's Gospel, near the very beginning,
Katika Injili ya Yohana mapema kabisa
we hear that God sent his Son for us,
tunasikia kwamba Mungu alimtuma mwanawe kwetu,
that the Word became flesh and dwelt in our midst.
kwamba mwana huyo ambaye ni neno akawa mwana katika ubinadamu, akatoa utu katika ubinadamu.
God's Word lives in your midst.
Na ujue tu kwamba Mungu anaishi kati yenu kwa njia hiyo.
Jesus lives with you.
Yesu yuko pamoja nanyi siku zote.
And God's Word lives in the midst of the people I serve.
Na neno la Mungu liko katikati, si kwenu tu, na hata katika maeneo yanayohudumu na watu wa Mungu.
And Jesus is with us.
Na Yesu yuko pamoja nasi.
Later in John's Gospel, we hear Jesus praying for his disciples.
Na baadaye Yesu tunamsikia katika Injili hiyo ya Yohana akiwaombea wanafunzi wake.
He prays that they will all be one as he and his Father were one.
Akiwaombea kwamba wawe na umoja kama alivyo Yesu Kristo alivyo na umoja na Baba yake.
So even though we live in different parts of the world,
Kwa hiyo hata kama tunaishi katika mazingira nchi tofauti tofauti na ulimwengu ulio tofauti tofauti,
Jesus lives in our midst,
tukumbuke tu kwamba Yesu Kristo yuko katikati yetu sote,
and Jesus prays that we will be one people.
na anatuombea siku zote tuwe wamoja, tuwe na umoja katika Kristo Yesu.
One people in Jesus. Those of us who have come from Britain and from the United States,
Wao waliotoka, baadhi yao waliotoka Marekani na wengine kutoka Uingereza,
have come with the sponsorship of
Wamekuja wakiwa wamedhaminiwa na watu wengine.
a group called the Compass Rose Society.
Kikundi kinaitwa Compass Rose Society, CRS.
Yes, yes, yes. One of the purposes of the Compass Rose Society
Moja ya kazi kubwa kabisa anafanya Compass Rose Society
is to help strengthen the bonds
ni kusaidia na kuunganisha mifumo ya Uanglikana inayotuunganisha pamoja,
which unite the Anglican Church around the world.
ambayo inaunganisha Waanglikana ulimwenguni mote.
And so we have come to learn about the Anglican Communion in this country
Kwa hiyo tumekuja hapa kujifunza Uanglikana unavyoendeshwa katika nchi yenu hii,
so that we can go home and share stories of what we have learned.
ili wakirudi katika nchi zao wawaambie, jamani, huko kuko hivi,
And so that we can pray for you.
ili waweze kuwaombea.
And I hope you will pray for us as well.
Na ninyi naamini kwamba mtaendelea kuwaombea.
The world can be a difficult place.
Dunia inaweza ikawa ni mahali tofauti kabisa na magumu mengi mkayapitia.
There are many storms on every side.
Kuna mawimbi mengi kila katika ulimwengu huu, kila kona utakayopita.
But in the midst of the storms,
Lakini katika mawimbi hayo,
Jesus reaches out his hand
katika tufani hizo, Kristo analeta mkono wake akiwaambia, njoni, njoni, msiogope.
and saves us, saves us. Thank you for your hospitality.
Asanteni sana kwa jinsi mlivyotukarimu.
To God be the glory.
Mungu atukuzwe. Ilivuma sana mitume wako wakalia,